Tattoo imeandikwa Lola.
Bwana mimi hili ni jina ambalo nalipenda sana tangu nasoma, tangu nimekuja kuanza muziki.
Eh.
Yaani I wish kwenye maisha yangu ni
Uwe na Lola, au uwe na mtoto anaitwa Lola.
niwe na mtoto, yani mtoto wangu yote atakayepatikana wa kwanza wa pili lazima aitwe Lola.
Sasa kwa hiyo Lola ina maana gani hiyo Lola?
Ni jina tu kama unavyoitwa Sepenga. Yaani ni jina ili mtoto hujajua
Mbona hukulitumia, unatumia WHOZU?
yani sio jina langu, nitamuita hivyo mtoto.
Ah, unapenda kama ukipata mtoto. Ah, kwani bado hujajifungua Tunda?
Ataitwa hivyo. Hapana, na mimba bana. Hii nimeongea tu kwa sababu ya
No, kuna wakati nilikuwa naona kama picha picha hivi design.
Tunaona mitandaoni tu.
yeye hamna zile, hamna kitu.
Nikajua ndo matayari. Sema fresh. Masista du sasa hivi hawana noma.
Watu wana
Umemwona Ambalulu?
Jacqueline Wolper pia.
Yes. Na wengineo wale ambao, yes, wale ambao tulikuwa miaka fulani nyuma kidogo unaona sio kweli.
Wameamua kufetua.
Sasa hiyo mimi naifananishaga aje ujue? Na hauwezi kupigwa simu kuambiwa umekuwa.
Eh. Matatizo tu ya maisha, mitihani utakuja bwana.
Wewe mwenyewe tu wewe utashusha injini.
Jamani mimi niombeni dua jamani, mimi naona kama mambo yamezidi.
Niombeni dua. Yaani sasa hivi wale watu wanaona ambao wamezaazaa, kuna umri ulikuwa mapepe, ila sasa hivi hata utuambie hata
Hivi unajua kama WHOZU anaoa mwezi wa 6 Disemba?
mwezi wa 6 Disemba sasa ni mwezi gani bwana? Mimi siutaki.
Wewe ndio hujaelewa, ila sisi tulikuwa tushaelewa.
Mimi siutaki.
Sisi tumeshaelewa tunaoa mwezi wa 6 Disemba 2020.
Mimi siutaki wewe.
Mwezi wa 6 Disemba Muli anachukua jiko lake.
Karibu bana Sepenga.
Sawa, 61 Februari ya mwakani. Bwana.
Bwana WHOZU, niambie kuhusu mazoea mshikaji wangu. Maana naona ndo goma ambalo waona unaishi nalo, si ndio?
Alafu watoto wanalimba hilo.
Bwana kwanza ni
Aina ya muziki uliofanya pia.
aina muziki ambao kwanza nimebadilika kiukweli.
Yeah. Of course, yeah.
Ingawa kwa watu wengine hawaamini, sijui hawapendi, lakini kwa msanii nafikiri ni sahihi sana ukiwa unaweza kufanya kazi tofauti tofauti na kubadilika. Mimi naogopa sana sikio la shabiki likinichoka. Yaani unaweza kusikia mashabiki wanasema bana, yule bana WHOZU naye kila siku anaimba vile vile tu. Utamsikia tu wapi, utamsikia tu kwa. Yaani ni muziki ni ule ule. Sasa ingine mtu anakuchoka. Kwa hiyo huwa na avoid sana kwenye sanaa yangu kwamba msinizoee. Yaani mimi naweza nikafanya vitu vingi, naweza nikaimba, naweza nikafanya singeli, naweza nikafanya muziki wa mapenzi. Kwa hiyo ni entertainer, naweza nikafanya vitu vingi. Ndio maana sasa hivi naona kuna na baadhi ya nyimbo hizo nina ile Turn Me On, nina mazoea, nina Mia Mo.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes huwa nafanya hata kwenye albamu yangu kuna mchanganyiko wa nyimbo.
Na wenyewe wanasema sanaa haina barrier bwana.
Kwa
Kwa hiyo unaweza kufanya chochote.
Yeah, sure, sure.
hamna mipaka yoyote.
Yeah.
Usijiwekee kwa sababu eti unaimbaga nyimbo basi za kukimbia basi kila siku unaimbaga tu hivyo za kukimbia.
So bwana Baby ya Country Boy.
Yeah.
Yeah, muziki fulani tofauti na umependwa.
Yeah, kabisa.
Sema country ana manyimbo makali kuimba imba.
Ndio hivyo sasa, yani kwa sababu tumemzoea kwenye ana rap
Yeah, kabisa.
Rap nini?
nini, kwa hiyo kuna wakati unajiongeza tu.
Kabisa kabisa.
Hivi.